Baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kilifi ikiwemo mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya amesema kuwa Wakenya lazima wawe makini hata zaidi wakati wanapoisoma na kuichambua ripoti ya BBI kabla ya kufanya maamuzi yao.
Sisi BBI whether tutaisupport ama hatutaisupport, kama itaanguka ama itapita, lazima sisi kama wapwani tuwe tumejipanga kuhakikisha kwamba in case hii BBI ikipita, then zile positions ambazo zinakuwa created na yale mambo yako katika BBI sisi pia yanatufaidi. Tusiwe kwamba sisi tutakuwa escort peke yake katika mambo haya ya BBI. Kwa hiyo mimi ninaambia wa viongozi wa pwani, hata wakisema wana support BBI, wa support wakiwa na mpango ya kwamba sisi tutafaidika katika hiyo BBI kwa kitu hiki na hiki, sio tu kupeleka watu BBI ipite, mamlaka yaje na sisi mamlaka yatuchenge kama vile yalivyotuchenga miaka ile.
Baya ambaye alikuwa akizungumza na wakazi wa Watamu kule kaunti ya Kilifi amesema kuwa italazimika ripoti hiyo ya BBI kufanyiwa marekebisho baadhi ya vipengele fulani vinavyolenga kuwafaidisha watu wachache.
Kwa hiyo hiyo ni pitfall moja kubwa ambayo kila mpwani lazima afikirie kwamba hiyo hata kama tutapigania hii mambo ya BBI, lakini hicho kipengele lazima kibadilishwe. Hicho kipengele tujue hizi constituencies 70 zitagawanya kwa regions ama zitaenda population peke yake. Maanake hiyo wamesema kwamba 70 constituencies multiple depending on population. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba BBI can be very dangerous for the coast region. But if we must support it, we must support it because we have certain guarantees. Na hizo guarantees ndio tuta demand kabla sisi kama wapwani tuseme tunasimama na hii BBI.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Malindi wameshabikia hata zaidi ripoti hiyo ya BBI wakiitaja kuwa muhimu zaidi katika kuleta mabadiliko ya nchi.
Na naiunga mkono 95%, sababu mwanzo imetutambua sisi kama vijana kwamba unaweza kufanya biashara kwa miaka 7 ndio uanze kufikiria mambo ya kulipa ushuru kama utakuwa umefanikiwa. La pili ni kuhusu mambo ya pesa kuja mashinani kutoka 15% mpaka 35.
Kwa upande wa BBI, kama kiongozi ama kwa niaba ya watu wa Watamu, bado tunasoma yale ambayo yako katika kile kitabu, na wakati tukapokuelewa yale yaliyoko ndani, kama mbunge wetu alivyosema, tutachukua uamuzi kama ni kuunga mkono ama kutounga mkono.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga K24, naitwa Charo Banda.